Tunaanza na utangulizi, na kabla tujaanza na utangulizi, msisahau kusubscribe chaneli yangu ili kuona movie mpya kila siku. Karibuni. Tunakutana na mwanamke mmoja ambaye kwao wamebarikiwa, ni matajiri sana, akiwa anamwambia mama yake kuwa kama mume wake anahitaji mtoto amtafute mwenyewe. Mama yake akamuuliza, unamaanisha mumeo abebe mtoto mwenyewe? Anamwambia ndiyo, abebe kama anataka. Mama anamwambia binti yake kuwa Mungu aliweka hilo jukumu kwa mwanamke, hivyo alitakiwa kumzalia mumewe. Anamwambia mama yake kuwa kama angeweza atafanya. Mama anamwambia kama ungeweza. Anamwambia kuwa hawezi kuwa mjamzito kwa wakati huo. Anasema hawezi kuvumilia uchungu na uchungu si kwa ajili yake. Anamsisitizia mama yake kuwa hawezi kubeba ujauzito. Mama akamwambia ni sawa, lakini kuna njia nyingine za kupata mtoto, sio lazima uzae. Kuwa anaweza kumlipa mwanamke mwingine ambebee ujauzito. Akamwambia bado ana chaguo. Akasema hapana, siwezi nikamleta mwanamke mwingine katika maisha yetu. Na kama ni mtoto anataka kumpata kwa haraka, dakika 2 tu amempata mtoto. Mama akamuuliza, unamkumbuka rafiki yangu yule Regina? Akamuuliza, unamaanisha Auntie Regina yule ninayemjua? Akamwambia ndiyo. Nilienda katika nyumba yake siku iliyopita, nilimuona kijana mdogo mzuri sana. Kijana alionekana mzuri sana. Nilivyomuona nikamuuliza, si unajua yeye ni wa kusafiri safiri kila mara? Akasema unamtafutia familia mpya. He? Kweli? Mama! Mama usiseme. Twende sasa mama, twende. Ni katoto eh? Ni katoto. Hapana, ni kama ana miaka 6. Furaha ikatoweka ghafla baada ya kusikia kuwa mtoto ni mkubwa kiasi hicho, kwani alitaka mtoto mdogo. Mama yake alimwambia kuwa mtoto huyu amekuzwa na mama bora, kwani alikuwa anamfahamu vizuri rafiki yake. Akamwambia huyu mtoto ni mzuri, kwani anajua mtoto alikuzwaje. Japo hakuonekana kuwa na furaha sana baada ya kusikia tu mtoto ni mkubwa. Akamwambia kwa kuwa hutaki kuzaa, hilo ndo chaguo pekee ulilonalo. Kwa hiyo fikiria, tafakari. Akamwambia mama, nitafanyaje? Akamwambia ongea na mmeo. Ongea na mmeo, kwani ataziba hilo pengo ulilonalo na kutatua tatizo lako hilo. Akamwambia mtoto ni mkubwa, huhitaji kuanza kufanya kazi za watoto wadogo wadogo, sijui. Wow mama, hicho ndo ninachoongea, lakini unahitaji kuongea na mumeo. Akamwambia mama yake kuwa hamna haja ya yeye kuongea na mumewe, hakuna haja, chochote ambacho mimi naamua na yeye ameamua. Kwa hiyo mama, tuondoke twende. Mama akamwambia unataka kwenda kumchukua mtoto bila kumwambia mumeo, bila mume wako kukubali? Hapana. Binti aliendelea kulalamika akitaka waende. Mama alikataa, alikataa kabisa. Ongea na mumeo, akikubali tutaenda. Akamwambia mama, chelewa chelewa tutakuta mwana si wetu tena.